Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Viva vijana, viva!
Karibuni vijana wenzangu katika tawi letu la Minazini, na tunazindua leo shina letu. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa UVCCM kata. Karibu.
Makofi kidogo.
Vijana SHUMATA! SHUMATA! Kurasini safi! Safi! Viva Kurasini, Kurasini viva! Viva! Vijana safi! Safi! Tupo! Kweli awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nisiwe mwingi wa maneno kwa sababu leo tuna siku ndefu. Tunaenda kuonyesha kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata ya Kurasini tuko hoi, tuko hai. Tuko hai. Basi kabisa tulipokea, ndugu mgeni rasmi, tulipokea taarifa ya kwamba tunatakiwa tuwajengee shina wakazi wetu au vijana wetu wa tawi hili la Minazini. Lakini pia kama unavyofahamu, Jumuiya ya Umoja wa Vijana tuna mashina yetu ya wakereketwa. Kwa hiyo tulivyoingia tu madarakani tulipokea hiyo taarifa, lakini ndani ya muda mfupi, hata mwezi na nusu hatujamaliza, tumeweza kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo tunakuomba ndugu mgeni rasmi utusaidie kuzindua shina hili la wakereketwa ambalo ni linaitwa shina la Minazini, linapatikana katika tawi la Minazini. Tunaomba uzidi kuwa pamoja na sisi kama mlezi wetu, uzidi kutuongoza, uzidi kutufundisha, uzidi kutuelekeza. Bila ninyi sisi hatuwezi kuwa. Kwa hiyo tunakuomba kabisa kwa heshima na taadhima, baba yetu, utusaidie kuzindua shina letu. Viva vijana, viva!
Viva! Viva ja viva!
Viva!
Awali yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kufikisha wote hapa. Lakini pia namshukuru mwenyekiti wa vijana kata kwa juhudi zake na viongozi wenzake kufanikisha ile jambo. Nadhani kwa kipindi kirefu hamkuona yale jeshi la mama. Sasa jeshi la mama ndio limeanza kazi yake. Sisemi mengi, nawashukuru wote, na hii ndio mwanzo, na shina ndio lifungwa hili ndio mwanzo, ndio tunaanza.
Tunapandisha bendera hii tukiwaahidi ya kwamba tutakuwa na ushirikiano pamoja na sisi na tutawasaidia kwa kila namna kuhakikisha CCM au Chama cha Mapinduzi kinaenda kushika dola kama ambavyo vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeagizwa. CCM oye! Tulikuwa na baraza la kikanuni lakini tumeshalimaliza. Kwa sasa hivi tuko kwenye kongamano, na kwenye kongamano tulimwalika mkufunzi ambaye atakuja kuongea na sisi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nimtambulishe mkufunzi wetu ambaye Ramadhani Hangwa. Kurasini sisi sio wachoyo, tuliona sio vizuri tukapata haya maarifa peke yetu, ndio maana tukaalika kata jirani, tukaalika viongozi kutoka kwenye baraza letu la wilaya ya Temeke ili tuweze kushare maarifa, lakini pia tukaalika viongozi kutoka jumuiya zote pamoja na chama ili tuweze kushare haya maarifa ambayo tutaenda kupewa siku hii ya leo. Kwa hiyo vijana wenzangu, ninawaomba kwa heshima na taadhima, kwa hichi kidogo ambacho Kurasini tumewaandalia, tunaomba mkipokee na huko tunakotoka twende tukakifanyie kazi. Kwa viongozi wenzangu ambao tunatokana na jumuiya, huu umoja ambao mmenionyesha, ninaahidi nitaenda kuulipiza mara 1000 yake. Lakini ukiachana na hilo, ninaomba haya maarifa ambayo mnayachota hapa twende tukayatumie kwa maslahi mapana ya wilaya hii ya Temeke. Naomba tukawe mabalozi wazuri na twende tukawafanyie kazi. Kama mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Kurasini, ninawakaribisha rasmi katika kongamano letu hili. Mjisikie mko nyumbani. Najua njaa zinawauma, tumewaandalia chakula kizuri. Mara baada ya kupata maarifa mtakuwa na chakula. Kwa siku hii ya leo sitakuwa na maneno mengi, kwa sababu maneno mengi ya kikao kinachonihusu cha baraza tumeshamaliza kwenye baraza letu la kikanuni. Kwa sasa, kwa wageni tulioalika, ninaenda kuachia huu uwanja, wataenda kutupa yale ambayo wametuletea, na naomba tuyapokee na tukayafanyie kazi. Kama mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Kurasini, Shine Basil Mapunda, hakuna mwingine, ni mimi peke yangu. Raia namba moja, kijana namba moja kata ya Kurasini, CCM oye! Viva vijana, viva! Ninafungua kongamano hili rasmi, mjisikie mko nyumbani.
Kata ya Kurasini upande wa kusini inapatikana na kata ya Mtoni, upande wa mashariki inapatikana na bahari ya Hindi, upande wa kaskazini inapakana na kata ya Gerezani iliyoko wilaya ya Ilala, na upande wa magharibi inapakana na kata ya Migulani iliyoko wilaya ya Temeke. Mpo eh? Haya. Uhai wa jumuiya. Jumuiya inaendelea kuwa hai kipindi cha mwaka mmoja kwa kuwa na uongozi uliokamilika kwa ngazi zote. Jumuiya ya Umoja wa Vijana inazingatia umri na kusababisha kila baada ya muda kuingiza wanachama wapya na wengine kutoka kwenda jumuiya zingine na chama kutoka kutokana na wakazi wengi wa kata ya Kurasini kuhamahama makazi yao.
Naomba nikukaribishe ndugu mgeni rasmi, upate kusema machache, upate kusalimia na uweze kutuletea ujumbe ambao umetuletea siku hii ya leo, na tunashukuru sana kwa kuitikia ndani ya muda mfupi. Umeweza kutusaidia kufanikisha jambo letu ndani ya muda mfupi kutokana na changamoto ambazo tulizipata. Kwa kweli tunahitaji vijana kama wewe ambao mnaweza kutuzibia mapengo yetu, ambao mnaweza kutufichia aibu zetu, ambao mnaweza kutubeba vijana wenzetu kwenye majambo yetu na kwenye ajenda za vijana. CCM oye!
Temeke oye! Temeke safi! Uongozi wa umoja wa vijana wa kata Kurasini, tunasikilizana? Nazungumza na uongozi wa umoja wa vijana wa kata Kurasini. Tukubali kujifunza, tukubali kujifunza. Tukijifunza kila kitu kinawezekana, kwa sababu tunajua. Tusipokubali kujifunza, kuna baadhi ya vitu vitafeli. CCM oye! Tuna viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ambao sisi tumewakuta, si ndio? Tuwaombe ushauri na tujifunze kutoka kwao. Sisi umoja wa vijana lazima tujifunze kila siku, lakini tukishakuwa tunajua hawa viongozi watatuacha, watasema nyie mnajua, nendeni. Tukija kuharibikiwa, tukiwatafuta tutasema hapana. Kwa hiyo tuwe wa kwanza na tuwe wazuri kujifunza na kuuliza. CCM oye! Hapa tupo kata ya Kurasini. Mwenyekiti umepatikana mpya, nafikiri hichi ndio kikao chako cha kwanza na huu ndio huenda mkutano wako wa kwanza. Mkutano huu uwe mkutano wa kukuandaa wewe na kujiandaa.
Umoja wa Vijana tutakwenda kwa uchaguzi mwakani. Mikutano kama hii ndio inakuwa sisi kutujenga. Namna gani sasa umoja wa vijana unataka kuwa? Tutoke sasa kwenye umoja wa vijana wa maandishi, tuna vijana 1500, tuna vijana 2700, twende sasa kwenye uhalisia huu tunaoutaona hapa. Hichi ndio uhalisia wa kata Kurasini. Naamini ukirudia tena kufanya mkutano kama huu, huenda ukawa na vijana wengi kuliko hawa ambao wapo hapa. CCM oye! Huu ndio uhalisia wako. Leo hapo utagawa kadi mpya za wanachama, lakini baadaye ukirudia tena kufanya mkutano huu, Chama cha Mapinduzi kitakupongeza kwa sababu unaweza ukawa na vijana hawa mara tatu yake, mara nne yake. CCM oye! Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda uchaguzi mkuu. Jumla ya wakazi wa kata Kurasini ni zaidi ya wakazi 8,000 au 800, kitu kama hicho. 8,200, si ndio? Jumla ya wakazi ni 8,200. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Jumla ya wanachama wetu wa umoja wa vijana wa kata Kurasini ni 152 kwa mujibu wa taarifa. CCM oye! Kwa mujibu wa taarifa ni 152. Jumla ya wakazi wa kata Kurasini ni 8,200. CCM oye! Bado tunahitaji nguvu kubwa, bado tunahitaji muda mkubwa wa kuendelea kuvuna umoja wa vijana au wanachama wa umoja wa vijana kuhakikisha serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu basi tunapata kura nyingi za ndio. CCM oye! Na hiyo ndo kazi yetu sisi kama umoja wa vijana. Hiyo ni kazi yetu sisi umoja wa vijana. Mwaka 2020 tuna viongozi, kuna vijana walikuwa miaka 18, 17, 17, 15, 10, 14. Sasa imefika 2025, hawa watu wote watakwenda kupiga kura. Watakamatwa na nani? Wanakamatwa na viongozi wa UVCCM au viongozi wa vijana. Sisi ndo tuna uwezo wa kwenda kuwachukua, kuwashawishi kuja kujiunga na umoja wa vijana, baadaye tuwaunganishe sasa na Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa siku hao ndo watakuja kutusaidia kwenye chaguzi za 24 na 25. CCM oye! Kwa hiyo sisi kama Kurasini, umoja wa vijana, ipo haja ya kutumia nguvu kubwa hii ambayo tumeiweka hapa, tuiongeze mara mbili yake, mara tatu yake. Naamini tutakuja kuwa na vijana wengi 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 kata hii ya Kurasini. Lakini ndugu mwenyekiti, changamoto zilikuwa kadi. Kadi zipo za umoja wa vijana. Sidhani, labda mtafute changamoto nyingine, lakini kadi za umoja wa vijana zipo. Kikubwa ni kushauriana na kuungana kama viongozi wa kata hii ya Kurasini. Viongozi wetu wa chama, sisi ni vijana, tukikosea ni vizuri kutufata au kutuita, kutupa maelekezo, nini tunakosea, nini twende. CCM oye! Kurasini oye! Mwisho, hakuna aliyezaliwa anajua, hakuna aliyezaliwa anajua. Sisi sote tupo kwa ajili ya kujifunza. Tunatakiwa tujifunze ili mradi mambo yafanyaje, yanyooke. Kwa ukiona mwenzako kafanya hichi, na wewe hakikisha unafanya hichi. Tuwe waumini wakubwa wa kushindana katika maendeleo, tusiwe waumini wakubwa wa kushindana vitu vibovu, si ndio? Kurasini imefanya jambo kubwa, jambo kubwa na jambo zuri. Wakati mwingine katika kufanikisha jambo zuri, changamoto hazikosekani. Kufanikisha jambo zuri lolote, changamoto hazikosekani. Mkiwa mnaandaa jambo lolote, hakikisheni kuna kitu kinaitwa itifaki ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu wa chama, naomba mtusaidie hili. Itifaki ya Chama cha Mapinduzi ni muhimu. Kuna wanasiasa na watendaji. Mimi sijapigiwa kura na mtu. Unaelewana? Sijapigiwa kura na mtu yoyote.
Kwa hiyo sasa lazima nifuatilie itifaki ya Chama cha Mapinduzi na niisimamie. Lakini ukizungumzia Samuel Kiogolo, mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana wilaya ya Temeke, wajumbe wote kuanzia kwenye matawi, kata, mlimchagua, si ndio? Yeye ni mwanasiasa. Mwanasiasa kama wewe mwenyekiti leo, ukialikwa kwenye tawi lako huwezi kukataa. Hauna uwezo wa kukataa kwa sababu wewe ni mwanasiasa. Mwanasiasa chakula chake ni watu. Unanielewa? Mwanasiasa chakula chake ni watu. CCM oye! Kwa hiyo Kurasini, endeleeni na moyo huu wa kufanya matukio. Fanyeni matukio, mara ya kwanza inakuwa hivi, mara ya pili itakuwa hivi. Endeleeni kuboresha, lakini mwisho wa siku hakikisheni mnapoandaa jambo mnakuja kushirikiana na wenzenu wa ngazi ya wilaya ili wawashauri vizuri namna gani ya kuandaa jambo. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wangu wa chama, washauri viongozi wetu wa umoja wa vijana, katibu wangu, washaurini namna kuandaa matukio, kufanya jambo liwe zuri. Naamini ukirudia tena mwenyekiti kufanya tukio, utakuwa na tukio kubwa na zuri zaidi ya hili. CCM oye! Kuna kata zingine viongozi wapo miaka sasa hivi wameshamaliza miaka miwili, mwaka mmoja, lakini hawana uwezo wa kufanya tukio hili. CCM oye! Au niwataje? Ni wajumbe wa baraza niwataje? Kuna kata hawana uwezo wa kufanya tukio kama hili. Au uongo? Uongo? Ni wajumbe wa baraza la wilaya mpo, uongo? Kwa hiyo wewe umeingia tu ndani ya miezi miwili umefanya, hongera sana. Hongera sana sana sana. Na nyinyi wajumbe wa baraza ni muhimu sasa kujifunza. Tujifunze na sisi tukafanye. Chama cha Mapinduzi kwa sasa kinategemea sana umoja wa vijana. Tusijifiche ndani, tuonyeshe uwezo. Mimi sina maneno mengi, nikupongezeni sana viongozi wa umoja wa vijana, mwenyekiti, katibu na kamati yako ya utekelezaji. Lakini nataka nimwite katibu wa jumuiya ya wazazi. Mimi ndo katibu wake wa wazazi hapa. Katibu wa wazazi katoka. Matukio kama haya jumuiya zingine tukishirikiana tunawapa moyo hao umoja wa vijana. Nimeona UWT hapa. Wazazi nilimuona pale nje. Mwenyekiti, sawa. Tushirikiane. Na nyie vijana mkiitwa kwenye shughuli ya UWT nendeni. Shughuli ya wazazi nendeni. CCM oye. Niwapongezeni sana, mmefanya kazi nzuri kwa muda ambao mpo na hichi mlichokifanya safi sana. Hongereni. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Mungu awabariki sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.